Kanisa hili la FPCT Kumwuzuza lilifunguliwa tarehe 28 Novemba 2021. Mimi na familia yangu na baadhi ya watu wachache walio ambatana nasi kutoka Kabanga. Mwanzoni tulikuwa ni watu 7, tukaendelea kidogo. Kila itwapo leo kanisa lizidi kuongezeka, lizidi kuongezeka, na baada ya kuwa tumeendelea pale, mnamo tarehe 22 mwezi wa 12 nikawa nimeunda baraza la mashemasi 7, na ambao bado wako hai wanaendelea hao hao mpaka leo, na washirika watu wazima, vijana wa kiume na wa kike, tumefikia jumla na watoto wote mpaka sasa tunahesabu 120 na zaidi kidogo, maana kuna ambao wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Mimi anaenda na kurudi huwa simuhesabu, na muhesabu ikiwa ninamuona.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji wa serikali ya kijiji na afisa mtendaji wa serikali ya kijiji na balozi na viongozi wote wa madhehebu mliopo mahali hapa. Kwa hiyo tawi hili la kanisa katika parishi ya Kabanga ninalitambulisha ya kwamba ni tawi lililo katika dhehebu la FPCT Tanzania nzima.
Amen. Piga makofi na vigelegele.
Asante kwa ushirikiano mzuri sana sana. Kwa hiyo kazi yetu, madhumuni yetu ni kupeleka injili kwa watu wote kama mnavyoimba ile kauli mbiu, injili kamili ya Yesu Kristo, leta mamilioni ya watu kwa Yesu. Tunaomba, tunaomba, tunaombea, tunafanya hivyo. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo asante kutupokea. Kazi inaendelea kila sehemu.
Kisha waeleza majina yangu kwamba ni Simon Stefano Kalikurubu, mwenyekiti wa kijiji cha Kumwuzuza. Ndugu zangu waamini wenzangu, hapa tumepata maneno mengi sana. Lakini neno la mchungaji alizungumza baba mchungaji katika mahubiri yake. Ameeleza neno utakatifu. Niwaombe neno utakatifu amelibabanua kwa undani zaidi na usahihi. Niwaombe waamini wote mlishike na mlienzi. Mliishi neno hilo. Mlitafakari vizuri kama ilivyotafsiri. Lakini pia niwaombe waamini wote mliotoka ndani ya kijiji cha Kumwuzuza pamoja na wale wote walioko nje ya kijiji cha Kumwuzuza mnaosali hapa, shikilia imani ya kanisa lako. Wachungaji, niweze kuwashukuruni sana. Kazi mnayoifanya ni kubwa mno. Mnaisaidia serikali, lakini pia mnasaidia katika taasisi mbalimbali. Hawa wachungaji, kazi mnayoifanya hapa ni ya ziada. Ni kazi mojawapo ambayo inatupunguzia maasi, maovu kwenye vijiji vyetu. Tukisema kuna mtoto ameenda kudokoa mihogo kwa jamaa, atakuwa sio muamini wa kanisa hili. Atakuwa ni yule anayeshinda mitaani kule